Karibu tena kwenye akaunti yetu ya YouTube, and leo tutaenda kudiscuss data usage. Data usage inakusaidia kujua umetumia bando la kiasi gani kwa muda gani, speed yako ya siku ya kutumia internet na kucontrol app zingine zisitumie network kwa muda huo. So hii ni kwa ajili ya wale ambao wanakuta unanunua bando alafu unaweka bando alafu ghafla unashangaa message bando lako limeisha, hujui limetumikaje, unaanza kusema oh, mashirika ya simu matapeli na vitu kama hivyo. Hapana, ni kwa sababu smartphone yako haujaiset vizuri. Kwa hiyo hii data usage unaweza ukacontrol MB ngapi mtu atumie ukiwa na share hotspot au ukashare kwenye PC pia. But leo tutaenda kudiscuss haswa data ya mobile data ya simu, kwa ukishawasha data kitu gani kitumia internet, kitu gani kisitumie internet. Sio unapowasha tu data au unapoweka MB basi app zote ambazo zina access ya internet zitumie internet, hapo ndo utakuta haujabakiwa na MB hata moja kwenye simu yako. Kwa hiyo jinsi ya kucontrol data usage, hebu tuanze. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye settings zako, unatafuta settings za simu, naenda for instance setting nyingi za simu ziko juu hapa, na hii ni kwa ajili ya Android. Kwa ajili ya iPhone utaenda kuandika comment chini kama utataka tufanyie iPhone, na kama utataka kujua jinsi ya kucontrol data usage kwenye PC pia utaandika comment, na kama pia unataka kujua jinsi ya kucontrol data usage kwa mtu ambaye unampa hotspot, ujue atatumia hotspot ya MB ngapi au atatumia MB ngapi kwenye simu yako, pia utatuandikia kwenye comment, tutaenda kutengeneza pia na hiyo video, but for now tuongelee data usage ya simu. So utaenda kwenye settings. Mimi nishafungua settings kwa Android, setting iko juu tu hapa, utafungua, then utaenda hapa kwenye network, hapa utaenda kwenye SIM card and mobile data. Then ukishaenda hapo kwenye SIM card and mobile data, chini kabisa utaiona data usage hii hapa, data usage kama unavyoiona data usage. Then utafungua data usage kama unavyoona kwenye tarehe 9 mpaka leo nimetumia GB 6 point MB 602. Kwa muda huu wa dakika kadhaa nimetumia MB 500. Sasa hii ndio data usage yangu. Kwa hiyo leo tutaenda kuongelea network performance. Umeona network, I mean permissions, network permissions. So utaenda hapa kwenye network permissions, hii hapa. Utaenda hapo kwenye network permissions, then utafungua network permissions. Hapa sasa ndo kila kitu kinapofanyika. Hizi ni app zote ambazo zinatumia data kwenye background yako. Ukiweka tu MB, hawa ndo majamaa ambao wananyonya hizo MB zote. Kwa hiyo kila smartphone ina hizi app. Hebu angalia zilivyo nyingi. Kwa hiyo sasa cha kufanya hapa, kama unavyoona nime disable karibia zote. GTA nime disable, Google TV nime disable, Play Store nime activate, WhatsApp nime activate, Game Store nyingi zimekuwa disable, Facebook disabled, Drone disabled, Boomplay disabled. Hizi zote zinatumia data muda ambao umeweka MB bila wewe mwenyewe kutaka au kujua. Kwa hiyo cha kufanya utaenda uta disable app zote ambazo huzitumii na ambayo utaifungua ukitaka kuitumia itakuomba walau muda huo. Kwa hiyo utaenda kwa mfano Bolt hapa. Unaona kuna Wi-Fi and mobile, Wi-Fi peke yake, mobile data peke yake, au mobile network au disable network. Kwa hiyo kama hutaki kuitumia utaenda kwenye disable network. Njia rahisi ni kudisable app zote ambazo huzitumii ili zisilete madhara kwenye background. Kwa hiyo pale utakapozi disable then haitokuletea shida yoyote, utaenjoy MB zako vizuri bila tatizo. Kwa hiyo kwa maswali unaweza ukaniachia comment, na kama unahitaji kujua kitu kingine pia unaweza ukaacha comment, but kwa leo naomba niishie hapa. Hivyo ndo jinsi ya kucontrol bando lako lisiliwe kwenye smartphone. Asante, please don't forget to subscribe and like, pia kushare na kucomment hii video. Thank you.